Unajua watu wana mitazamo tofauti. Wanajua ofisi za ustawi wa jamii kazi yake ni kutetea tu wanawake. Huo ndo mtazamo uliopo.
Na ni mtazamo hasi huo.
Yes.
Lakini kesi nyingi si zinakuja za wanawake kuliko za wanaume.
Ndio, za wanawake, lakini haimaanishi kwamba tunakuja kutetea wanawake. Unaweza mwanamke akaleta kesi ofisini, lakini yeye katika kumsikiliza, sawa, katika kumhudumia unakuta kwamba mwanamke ndo anakosa pamoja ndo ameleta kesi. Sawa?
Ndio.
Hapo pia huwa tunamshughulikia. Wapo wanawake ambao tunawashughulikia katika kesi zetu. Si ndio? Nitolee mfano, kuna mwanamke mmoja alishai kuja ofisini kwa ajili ya usiri, siwezi kumtaja, lakini waelezee hii scenario.
Mm.
Alikuja analalamika, mimi mme wangu ananipiga, ananinyima chakula, amenitelekeza na watoto, yeye akiondoka narudi tu usiku hivi na hivi. Sasa uzuri wa ofisi zetu hausikilizi kesi upande mmoja, si ndio?
Mm.
Tukampa barua ya wito, mwanaume akaja. Mwanaume alivyokuja, wakati tumeanza mazungumzo, yule baba akaanza kulia, akavua shati lake akanigeuzia mgongoni, anakucha, ameng'atwa, umeona, amepigwa na mwanamke yule aliyekuja kushtaki kuwa mwanaume anampiga,
Na mwanamke wake. Amtelekeza.
Mm.
amemtelekeza. Akasema, dada, hebu nione. Umeona? Tukamuuliza sasa dada, ehe, haya aliyesababisha ni nani? Dada kimya. Kumbe akiwa peke yake anaongea kweli mengi. Ehe, kaka umetelekeza familia, utunzi familia. Kaka uzuri ana miamala yote kwenye simu.
Kaitunza kama ushahidi
Tarehe ngapi fedha nimeleta kwa ajili ya nguo za watoto? Tarehe ngapi nilipeleka chakula mimi mwenyewe? Tarehe ngapi? Ehe, dada hivi vilienda wapi? Kimya, anaangalia chini, ni kweli vilikuja. Umeona? Lakini mnaenda mbele, mnarudi nyuma, saa nyingine ukifika, yani kesi sio tu kutelekezwa, kumbe aliyokuja nayo mkichimba ndani unakuja kuangalia chanzo, kumbe ni kingine kabisa dada anacho kitaka.
Okay.
moyoni.
Yeah.
Miongoni mwa kitu ambacho umezungumza hapo ni kwamba wakati mwingine mtu anafanyiwa ukatili wa kihisia, na ukatili wa kihisia huleta majanga mengine mengi tu, ikiwemo mtu kujitoa uhai wake, inawezekana mtu ana stress kaachwa na vitu vingine kama hivyo.
Ndio. Sana.
Hivi mmekuwa mkishughulika navyo kwa namna gani?
Mara nyingi watu wanapofika ofisini kwetu, hasa mtu anayekuwa ameathirika kisaikolojia tunasema, kutokana na swala la ukatili wa kihisia, tuna njia nyingi ambazo tunazifanya. Cha kwanza kabisa ni kukaa naye kwanza, kumsikiliza,
Atoe ya moyoni.
atoe ya moyoni, aventilate vya kutosha. Baada ya hapo usimpe wewe conclusion, muulize, kwa hiyo wewe hapa ili unatakaje? Si ndio?
Mm.
Unaonaje? Tufanye nini wewe utakuwa na amani? Ataongea, lakini anapotoa yeye solution, mara nyingi huwa tunaangalia na solution yeye anaitoa. Mwingine anaweza akatoa solution ambayo inampa relief, lakini pia kwa upande mwingine ina impact kwa watu wengine.
Okay.
Kwa hiyo sasa ndo tunaingia kumshauri nini cha kufanya. Tutamshauri nini cha kufanya, lakini pia sio tu nini cha kufanya kwa muda huo, lakini pia ni kitu gani ambacho anaweza akafanya kwa muda mrefu akaadhia na tabia fulani ambayo itamuondolea hiyo kitu. Unajua ukatili wa kisaikolojia au swala la matatizo ya kisaikolojia, ndugu mwandishi wa habari, sio la siku moja au siku mbili kulimaliza, wala sio la siku tatu, na saa nyingine naweza nikasema hata sio la mwezi.
Mm. Mm.
It takes time. Wengine hadi miaka 5, wengine 3, yani inaendelea, inategemea tu na mtu. Kwa hiyo huwa tunakuwa tunawapa session za counseling wale watu, na huwa tunafuatilia kweli ili kuweza kuwasaidia.
Mm.
Mara nyingi huwa inakuwa hivyo. Yeah.
Madam Lucy, hebu tuweke wazi kidogo kwa upande wa Ushetu, ni matukio gani ambayo yamekuwa yakiripotiwa sana ya ukatili wa kijinsia?
Ndio. Ndio. Kati ya aina za ukatili ambazo pia zimekuwa zikiripotiwa, labda kwa takwimu za hivi karibuni, swala la kutelekezwa limekuwa kubwa sana kwa kweli kwa halmashauri ya Ushetu. Kwa wiki unaweza ukapokea kesi 8, 10 na kuendelea. Na mara nyingi kama dada Lucy hapa, amini mwandishi wa habari Lucy alivyoongea, ukiangalia takwimu zetu wanawake ni wahanga wakubwa.
Wanawake na watoto namaanisha, ni wahanga wakubwa wa aina hii ya ukatili.
Mm. Madam Lucy atuambie hapa ni kwa nini ukanda huu wa kanda ya Ziwa asilimia kubwa wakati wa mavuno ndio hizi kesi za kutelekezwa zimekuwa ni nyingi mno, na nini hasa mikakati yenu mmekuwa mkiifanya
Ndio. Asante ndugu mwanahabari. Ni wakati wa mavuno sawa, lakini mimi napenda kusema ni nyakati zote. Kwa sababu kwa mfano msimu huu sidhani sasa hivi kama ni msimu wa mavuno, lakini kesi za kutelekezwa tunazo nyingi tu tunazipokea.
yamekuwa akitokea? Mm.
Kwa hiyo ni nyakati zote huwa zimekuwa zikitokea, na najua pia kwa experience niliyokuwa nayo mara nyingi sana kuna vyanzo mbalimbali
Mm.
ambavyo vinapelekea hii, ikiwepo kwanza mila na desturi zetu.
Ikiwemo okay. Mm.
Ehe, unajua huku kanda ya Ziwa bwana, kuna zile mila na desturi za ndoa za mitala tunaita, ndio?
Mm. Ukewenza huo.
Ukewenza tabu anasema. Kwa hiyo utakuta mwanamme ameoa labda ana mke mmoja, si ndio?
Mm. Mm.
Badala kama hiyo scenario sema kipindi cha mavuno, na sio tu kipindi cha mavuno, nitaongelea sasa kipindi cha mavuno, lakini anaona kwamba anahitaji kuongeza labda mke wa pili.
Mm. Mm.
Na kwenye kipindi cha mavuno pia hali ni tete zaidi kama unavyosema, kutokana watu wanakuwa na mali, wameshavuna, wameuza mazao, wana hela, wana chakula.
Naam.
Kwa hiyo mwanaume pale anajitutumua, hela ipo, chakula kipo, umeona?
Chakula kipo. Mm. Naweza kumudu huyu.
Naweza kumudu huyu bwana. Anaoa, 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 lakini anapooa anasahau familia ile ya kwanza, anasahau mke wa kwanza, anasahau kwamba unajua bwana mwandishi, unaweza ukaoa lakini ukaendelea na mke wako awali, sawa
Mm.
Mm.
eh? Unaweza ukaongeza mke wa pili ukaendelea na mke wako wa awali. Ni makubaliano. Mwenzangu sasa hivi nahitaji kuongeza mke wa pili na watatu, umeona?
Ndio.
Lakini kwa huku imekuwa tofauti, anapoongeza wa pili na watatu kule mambo yanakuwa sio vitu kama hivyo.
Tofauti. Mm.
Lakini pia swala lingine ni kukimbia tu majukumu, kukwepa tu majukumu. Watu hawataki kutake responsibility. Kama baba, nihudumie familia yangu, nihudumie watoto. Lakini pia kitu kingine, hali za uchumi. Unajua kipato kidogo, pia kuna wanaume wengine wanakimbia familia zao kwa ajili ya hii. Mtu utakuta ana watoto kadhaa, na watoto 18, si ndio?
Ndio.
Mm.
Msimu huu mvua imekataa, hajalima, ana chakula, wote wanataka kula, si ndio?
Alafu wote wanataka kula.
Ndio.
Mm.
Na familia zetu huku kanda ya Ziwa, unajua tunavyoishi eh? Tunaishi kwenye koo, si ndio?
Mm.
Mm.
Ana watoto lakini pia sijui shemeji yake nani yuko hapo, si ndio? Baba yuko hapo, babu anaangalia ile jamu, anasema sasa hapa inakuwaje, nitawezaje?
Nitawezaje kuhudumia yote?
Akafika akapata mdada mzuri mzuri huko, ana mtoto mmoja wawili, anajua mteremko,
Bwana we.
Anahamia huko.
anasongesha tunaita.
Mm.
Madam Lucy, muda si rafiki sana kwetu, japo kwa dakika 1 na sekunde 30, tueleze mikakati ya halmashauri kwa ikoje katika eneo la ustawi wa jamii kutokomeza vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia.
Ndio. Ndio. Asante. Mikakati ni mingi, lakini mkubwa ambao tunaendelea nao ni bado tunaendelea kuelimisha. Kama tunavyojua masuala ya ukatili ni masuala mtambuka mara nyingi. Kwa hiyo tunatumia vitu mbalimbali, tunashirikiana na wataalamu mbalimbali kwa ajili ya kuelimisha. Tunaelimisha jamii kupitia mikutano mbalimbali, vikao mbalimbali, lakini pia hata kwa mtu mmoja mmoja, mara nyingi tumekuwa tukilifanya sana hilo. Kwamba swala la unajua kutelekeza kuna madhara yake baadaye. Sawa? Kwanza unawanyima watoto haki za msingi, ikiwa ni pamoja shule, elimu na vitu mbalimbali. Licha ya hivyo pia tunawaharibu watoto kisaikolojia kiukweli.
Yeah.
Unajua malezi bora tunasema ni malezi ya pande mbili, ya baba na mama, and not otherwise.
Ndio.
Hayo mengine huwa yanakuja tu kama alternative pale inapokuwa baba na mama hawapo.
Hawapo.
Ndio. Kwa hiyo watoto wanaathirika kisaikolojia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii mara nyingi inapelekea, ndio maana siku hizi bwana unaona vijana wadogo
Ndio.
kutoka kule walikotoka malezi yanawaathiri. Sasa hivi watu wanachukia wazazi wao, si ndio?
Ndio.
Wazazi tumekuwa tukikatwa mapanga, yani mtoto haelewi yani. Akikua huku mama anaanza kujaza sumu, baba yako hakutoa hata kaptula ya shule.
Mm,
Umeona eh?
Mm.
mm, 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 mm.
Mtoto anaanza kucreate chuki kwa
Ndio,
Kwamba baba
baba.
ndio.
hakuwa mzuri.
Mzuri.
Baba hakuwa mzuri.
Umeona alikuwa haonekani nyumbani miezi miwili. Yani anaanza kumjaza sumu na vitu kama hivyo. Kwanza tunaelimisha sana jamii juu ya hili ili wajue kwamba na sio tu ukatili wa kutelekeza, lakini aina zote za ukatili sio jambo la kuvumilika.
Ndio.
Watu wanatakiwa wakemee, watoe taarifa maeneo husika, wasifiche. Wanapoficha mambo yanazidi kuendelea kuwa mabaya. Ili kunusuru kizazi chetu, kunusuru jamii yetu, ni lazima tuyaweke wazi haya mambo. Ili mwisho wa siku tuendelee kusaidiana kwa ajili jinsi gani tunayapunguza na ikiwezekana tuyamalize kabisa.
Sawa.